Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed ameapishwa Jumatatu tarehe 4 Oktoba kuongoza muhula mpya wa miaka 5 katika nchi hiyo ya Pembe ya Afrika inayokabiliwa na uasi na mapigano ya kikabila. Abiy amekula kiapo cha kulitumikia taifa hilo kwa kipindi kingine katika hafla iliyoongozwa na rais wa mahakama ya juu ya nchi hiyo Meaza Ashenafi. Ameahidi kutekeleza wajibu wake kwa mujibu wa katiba ya nchi na kwa kuheshimu jukumu alilotwikwa na wananchi wa nchi hiyo. Viongozi na wakuu kadhaa wa serikali za nchi za Afrika wamehudhuria hafla ya kuapishwa Abiy Ahmed mjini Addis Ababa. Chama cha Abiy cha Prosperity Party ambacho kilimuidhinisha mshindi huyo wa tuzo ya amani ya Nobel awanie muhula wa pili wa uwaziri mkuu kilipata ushindi wa kishindo katika uchaguzi wa bunge uliofanyika mwezi Juni mwaka huu. Vyama vya upinzani vilisusia uchaguzi huo ambao ni wa sita kuwahi kufanyika huko Ethiopia tangu kung'olewa serikali ya kikomunisti ya Mengistu Haile Mariam mwaka 1991. Uchaguzi wa bunge la Ethiopia awali ulipaswa kufanyika Agosti tarehe 20 mwaka jana, lakini uliahirishwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya nchi kufuatia kushtadi maambukizi ya korona. Serikali ya Waziri Mkuu Abiy inakabiliwa na kibarua cha kutatua mzozo wa kikabila na changamoto za kiuchumi pamoja na machafuko ya miezi kadhaa sasa katika jimbo la Tigray la kaskazini mwa nchi hiyo. Kwingineko, baada ya kuchaguliwa kuwa rais wa chama tawala nchini Japan, Fumio Kishida mwenye umri wa miaka 64 amechaguliwa kuwa waziri mkuu mpya wa nchi hiyo. Kishida amechaguliwa Jumatatu Oktoba tarehe 4 na bunge na anatarajiwa kutangaza timu yake ya serikali baadaye baada ya uchaguzi wake Jumatano iliyopita kuwa rais wa chama tawala. Fumio Kishida alishinda kura 311 katika baraza la wawakilishi dhidi ya kura 124 za kiongozi mkuu wa upinzani Yukio Edano. Katika bunge la seneti alipata kura 141 dhidi ya 65 za Yukio Edano. Serikali inayomaliza muda wake ikiongozwa na Yoshihide Suga mwenye umri wa miaka 72 ilijiuzulu Jumatatu asubuhi. Yoshihide Suga anaondoka madarakani baada ya kuhudumu kwa mwaka mmoja tu, akilazimika kuachia ngazi baada ya kupoteza imani kwa raia kutokana na usimamizi wake mbovu katika kukabiliana na mgogoro wa kiafya na kushikilia michezo Olimpiki kufanyika Tokyo kwa gharama zote msimu huu wa joto. Fumio Kishida atakuwa na kibarua kigumu hasa kuinua uchumi wa Japan, huku akitakiwa kuepuka kuibuka tena kwa mgogoro wa kiafya. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.